Mpaka sasa Harmonize unaambiwa hajataka kuchelewesha penzi paji atia neno sutwe, yani imechukua muda mfupi tu kwa Harmonize kufanya surprise kwa mpenzi wake ama penzi ambalo limeweza kujidownload kwa mara nyingine tena, ila issue inayowaumiza Watanzania wengi sana ni baada ya kuona hiki kinachoendelea baina ya Harmonize na Ibraah wa Konde Gang, kwa sababu mpaka sasa hivi unaambiwa Ibraah kwamba mama yake mzazi anaumwa hoi bin taaba, ni kiasi kwamba huenda kikapelekea pia umauti wake. Sasa wamekuwa na mvutano wa upande mzima wa pesa, yani yeye Ibraah amedai kwamba kuna kiasi ambacho anakihitaji kutoka kwa Harmonize, lakini Harmonize amekuwa ni mtu wa kula bata. Harmonize amekuwa ni mtu wa kumfanyia surprise za kutosha Kajala. Sasa hatujajua shida ni nini au paka imefikia hatima kama hiyo hapo Harmonize kushindwa kumsaidia Ibraah kwa sababu ya Kajala. Yani tena anathubutu kumnunulia gari jipya Kajala na kumpotezea mama yake mzazi na Ibraah wa Konde Gang. So ni taarifa ambayo kwa baadhi ya watu wengi sana, asilimia kubwa wameona kwamba Harmonize kwa hili bwana amezingua. Yani achana kwamba labda pengine wana ugomvi kati ya yeye na Ibraah ama changamoto ambayo imeweza kumfanya Ibraah aondoke Konde Gang ni nini. Yani tuachana na hizo stuffs, lakini twende kwenye uhalisia. Yani mama yake mzazi na Ibraah kwa sasa yupo kwenye wakati mgumu sana kupambania maisha yake. Sasa Ibraah alichokuwa anakihitaji ni kiasi cha pesa ambacho anaamini kwamba Harmonize anacho kutoka kwake, ili mradi pia na mwenyewe pia aweze kufanikisha yale ambayo kwa sasa imekuwa yakiendelea kutokea. Lakini cha ajabu cha kusikitisha ni kwamba Harmonize ndo kwanza yuko busy na penzi lake, yuko busy kumnunulia gari Kajala. Kwa ni issue ambayo nafikiri haijakaa vizuri, na pia hata mwenyewe siwezi nikalifurahia na siwezi pia nikamsupport Harmonize kwa sababu sio utu na jinsi alivyoweza kukaa na Ibraah, sidhani kama amefikia hatua kwamba hata mama yake mzazi Harmonize anashindwa kumsaidia. Kwa hiyo ni issue ambayo imekaa kishamba sana, na kwa Harmonize bwana, kwa hili sidhani kama kuna watu watamsupport. Yani tuache ule ushabiki, tuache pia unazi, yani ushabiki maandazi, tuweke hali ya kweli na haki kutoka kwa Ibraah. Kiuhalisia kwa sasa hivi Ibraah anapitia wakati mgumu sana baada ya Harmonize kuonekana kabisa kwamba hayuko pamoja naye kwenye shida na raha, bali alikuwa na yeye kwa sababu ya maslahi ya mziki tu. So ni issue ambayo iko na inaendelea ku trend right now. Cha msingi bwana, kama kawaida, tukutane kwenye comment. Be free, it's a choice. Hatuboy Media.